Wa Sokabet Africa ni siku nyingine kabisa tunakwenda kuitazama Simba akirudiana na Gaborone United, ambako awamu ya kwanza ambako Simba alikuwa ugenini aliweza kushinda goli 1-0. Sasa leo sasa wanakwenda kukutana Benjamin Mkapa, wanakwenda kukutana uso kwa uso. Tukumbuke kwamba hivi sasa Simba anakabiliwa na changamoto kwamba kwenye ile mechi alikuwa na kocha Fadlu, lakini baada ya hapo kocha Fadlu pamoja na benchi lake la ufundi waliweza kuondoka na wanakwenda kukutana na hii mechi face to face. Je, kutokuwepo kwa kocha Fadlu kunaweza kukaathiri huu mchezo?
Of course, Fadlu Davids watu wasi mistake kabisa, ni kati ya top coaches barani Afrika, na ndio maana hata alivyoondoka Simba ameenda kwenye top club Raja Casablanca, si ndio?
Raja Casablanca.
Kwa hiyo ni kocha mwenye mbinu, ni kocha mzuri. Msimu uliopita tukaifikisha Simba kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Of course.
Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba ni kocha ambaye anajua nini anafanya. Kwa hiyo kumkosa Fadlu Davids inaweza ikawa na kitu, lakini still wana wachezaji wazuri, wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi, lakini pia wana kocha, wana caretaker coach, yani kocha anayekaimu tu majukumu kwa kipindi kifupi Simba akiwa anatafuta kocha mwingine.
Fulani.
Hemed Morocco tumemuona kwenye fainali za CHAN, tumeona ni kocha wa namna gani, na sidhani kama ni kocha ambaye atashindwa kuulinda ushindi wa goli moja wa Simba waliopata ugenini, kwa sababu katika strength za Hemed Morocco, famously kabisa huko umaarufu zaidi kabisa, nitakukumbusha mechi ya Algeria na Tanzania ambayo tulikuwa tunahitaji kama pointi moja tu. Watu wanaweza kusema bwana Algeria alikuwa ashafuzu nini, lakini kuweza kwenda kujizuia Algiers Algeria kutokufungwa na Algeria ni inaonyesha kabisa tactically kocha uko
Achievement kubwa.
Yuko vizuri.
vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama Simba pia anakuja Lupaso pale Benjamin Mkapa kuzuia, lakini naamini kabisa kwa kaliba ya kocha Hemed Morocco ni kocha ambaye anaamini katika kulinda, anaamini katika kuwa na mpira. Unajua ni makocha kama Mikel Arteta anaogopa kufungwa. Kwa hiyo sioni namna yoyote ya Gaborone kuweza kupindua au kupanda mlima wa goli moja. Japo pia siamini Simba ataenda kwenye hiyo mechi kwa namna ya kuzuia eti kunini goli moja, kwa sababu yeye ana mguu mmoja mbele. Yeye kiwachezaji, kimfumo, kiclass tu ya club ya Simba Sports Club ni kati ya ni club bora namba 5 Afrika.
Lazima tutaka kuweka statement.
Kwa hiyo ni atataka kuweka statement, ukizingatia ameshinda juzi, ameshinda na Fountain Gate,
Okay.
Goli tatu.
Tatu.
lakini wadau wengi wa soka Tanzania hapo wamekuwa kwamba
Kama bado wanataka kuiona Simba bora.
Bado ameshinda lakini bado.
kwamba wameshinda, lakini mbona kama kwa mimi naamini kabisa hizi habari, hizi taarifa, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi wa Simba Sports Club wanaziona, wanazisikia, wanazipata.
Wanazipata.
Kwa hiyo wao wenyewe binafsi najua kabisa watataka kama ulivyosema brother, kuweka statement kuonyesha kwamba sisi ni Simba, tuonyeshe kwamba sisi kweli ni Simba na wanacho kikosi cha kufanya hivyo.
Ni Simba.
Okay, kwa mchezo ambao umeushuhudia ni kwamba Simba aliweza kuondoka na ushindi finyu kidogo, goli 1-0.
Goli moja. Of course.
Inaonyesha kwamba it either Simba hakuwa kwenye ubora wake au Gaborone wako kwenye ubora zaidi. Unadhani Gaborone ana uwezekano wa kuweza kupindua meza Benjamin Mkapa?
Uwezekano ni mdogo sana, lakini kwenye mpira hatuwezi ku write off kabisa 100% kwamba Simba ataenda kupita moja kwa moja.
Sahihi.
Ndio maana mechi inachezekwa, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo nadhani Simba ni timu bora kuliko Gaborone. Ndio maana alipata hata ushindi wa goli 1-0.
Sahihi.
Of course.
Yeah. Simba kucheza vizuri sana kwa sababu alikuwa ugenini na mazingira na vitu kama hivyo. Gaborone sio timu mbaya, lakini kuja kucheza na Simba Lupaso kwa Mkapa, uwanja ambao wana Simba wenyewe wanasema kwamba huu ndio uwanja wetu. Yaani hapa timu zote ni uwanja wa taifa, lakini when it comes to CAF Champions League ukiongelea uwanja wa Mkapa unaiongelea Simba.
Yes.
Yaani utaenda kumuuliza Raja, utaenda kumuuliza Ahly, utaenda kumuuliza sijui Wydad, utaenda kumuuliza timu kubwa nyingi, ukiwaambia Benjamin Mkapa atakutajia Simba Sports Club kwa sababu ya ufalme ambao wameufanya pale hapa kwenye uwanja huu, si ndio?
Ndio kwa Mkapa toki mtu.
Of course.
Kwa hiyo wanaenda kucheza na Gaborone, nadhani ni mechi ambayo kama alivyosema Ivan hapa, ni mechi ya kumake statement. Sawa, ameondoka Fadlu na benchi lake, lakini wana mtu kama Selemani Matola ambaye alikuwepo kipindi cha Fadlu.
Anaifahamu kidogo.
Kwa hiyo moja kwa moja kuna utafsiri wa zile mbinu za Fadlu bado utakuwepo kwa Matola. Kwa moja kwa moja tufanye nini? Tufanye kipi na kipi? To amekuja kocha Morocco, kocha ambaye ana uzoefu wa michuano hii ya kimataifa, yupo na Taifa Stars, alikuwepo na timu za Zanzibar zile, alishiriki michuano ya CAF Champions League, alikuwepo na Namungo. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uzoefu, japo hajafundisha hizi timu zetu za Simba na Yanga, lakini ana uzoefu na anajua anachokifanya.
Anajua anachokifanya.
Kwa hiyo anachoenda kufanya, hata kama Haitokuwa sababu kwamba Morocco yupo kwenye benchi ndo Simba apoteze dhidi ya Gaborone.
Of course.
Yaani hiyo ni kitu ambacho wachezaji wao wenyewe wanajua haiwezi kuwa kisingizio.
Sahihi.
Japo kwenye mpira wa miguu hatuwezi kukakiweka off, lakini hakiwezi kuwa kisingizio kwamba kwa sababu ameondoka kocha mkuu ndo maana tumefungwa. So mi naona kabisa ni mechi ya Simba ku make statement. Ni mechi ya Simba kuondoka na ushindi na kuwa convince mashabiki kwamba msimu huu tuna kitu cha kufanya.
Kwa vizuri.
Sahihi.
Msimu huu tuko vizuri. Msimu huu tunafika mbali. Na mafanikio ya Simba na Yanga sio kufika makundi. Mafanikio ni kufika mbali. Kwa hiyo
Sahihi.
Mbali zaidi.
unawaaminishaje mashabiki kwamba tunafika mbali? Ni kushinda na kuweka statement kwenye hizi mechi.
Sahihi.
Sio tu kushinda kwa magoli mengi matano, lakini unaweza ukashinda goli mbili lakini ukacheza vizuri, timu ikacheza vizuri, timu ikaonekana inacheza vipi.
Dominance ikawepo.
Kwa hiyo nategemea kuiona Simba ambayo itakuja kutuonyesha kwamba sisi ni Simba na hapa ni kwa Mkapa.
Na kwa faida mtazamaji tu, timu za Botswana hizi zimewahi kuleta ubaya hapa.
Yeah.
Kwa Simba huyu kuna timu inaitwa Jwaneng Galaxy, kama unaikumbuka, iliwahi kuleta ubaya.
Jwaneng Galaxy na
Sasa Simba, na ni kwa hali hii ya Simba kuongoza goli moja ugenini, akaja kwa Mkapa hapa ikawa changamoto, watu wakachomoa.
Watu wakachomoa. Of course.
Kwa hiyo Gaborone United sio kama Jwaneng Galaxy, Jwaneng Galaxy ni timu kubwa kwa
Timu
Ni kubwa zaidi.
Botswana, lakini pia pamoja na kwamba Simba ni giant hapa, lakini pia naye aende kwa
kubwa kidogo ya.
Kwa kumuogopa kidogo.
kumheshimu mpinzani, kwa sababu goli moja kwenye mpira wa miguu si kitu.
Yeah.
Mtu anaweza kafanya chochote wakati wowote.
Inawezekana lolote.
Kwa hiyo na kuna
Yeah, kwa sababu wale wakipata goli moja hapa
Tunaanza upya sasa.
kumbukumbu, na sio kwamba ni vitu theoretical, kumbukumbu zipo kabisa za mtu kutoka Botswana akaja kufanya
tayari tunaanza upya. Akaja kufanya
Akaja hapa.
dhahama hapa Lupaso.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi pia wadau wa Simba waweke hiyo katika considerations, kuamini kwamba lolote linaweza kutokea, kumheshimu mpinzani na kuhakikisha kweli wanaondoka na ile statement kwamba sisi ni Simba, kama nyimbo zao wanasema sisi ni Simba, sisi ni mabingwa.
Okay.
Sahihi, ubingwa uonekane pale Lupaso.
Okay.
Sahihi.
Back to money. Kwenye upande wa pesa.
Ndio.
Mimi nataka umpe mwanga at least mtu ambaye anaweza kubashiri, anaweza asipate option zako direct, lakini kupitia wewe akapata mwanga.
Sahihi.
Akapata mwanga.
Sahihi.
Yes. Mpe option mbalimbali ambazo anaweza akaweka pesa na akaweza kuondoka na pesa Sokabet Africa.
Na cha kwanza mimi kabisa mimi nasema Simba nashinda kwenye bet builder yangu, nitaweka Simba to win, hilo soko la kwanza. Soko la pili, mimi siamini kama kutakuwa na magoli zaidi ya 4 kwenye mechi, under 3.5.
Uone. Under 3.5.
Under 3.5 mimi hapo kwenye mechi hiyo
Hiyo ya kuchinja hiyo eh? Ameamua kuichinja.
Naenda kuzuia.
naenda kuzuia, naenda pale, naenda nakaba moyo kwamba hapa magoli 4 yapatikane. Kwa hiyo haya ni masoko yangu mawili ambayo mimi naona kwenye mechi yanaweza katokea.
Natakwenda.
Sahihi.
Kwako Mkanani.
Mimi siendi kuzuia kama Ivan.
Sahihi.
Mimi naenda kujiachia.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi nitaenda pale na magoli matatu.
Hey, 3.5.
Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu nadhani ni mechi ambayo Simba wenyewe wanajua hii ni mechi ya ku make statement. Yaani ni mechi ambayo lazima tufanye kitu, na kuna baadhi ya story mtaani ni kwamba watu wanasema Hemed Morocco ni kama amelichukulia poa, hajalichukulia poa ili swala la kwenda Simba.
Anataka kuonyesha.
Unajua kwa sababu so muda wote atakuwepo Taifa Stars.
Kwa
Kwa hiyo kuna hichi kipindi ambacho umepewa kukaimu hapa, unaweza ukafanya kitu
lazima uache historia.
Kweli.
ili baadaye watakuja watakufikiria. Unajua kama Simba alikuwa anamkumbuka sana Pep Guardiola mnene Mgunda.
Vipi Mgunda pale.
Kwa hiyo na yeye Morocco lazima atafanya kitu kwamba mashabiki wa Simba wanikumbuke. Kwa hiyo hizi ni mechi za ku make statement. Kwa hiyo unaona Simba anaweza akapata goli mbili na mechi nzima sasa naenda kuweka over 2.5 na Simba kupata goli mbili.
2 over 2.5. Simba pate goli 2 na over.
Mechi nzima over 2.5.
Mdau wa Sokabet, hao ni wadau mbalimbali ambao wameweza kutoa option kuhusiana na hii game kali kabisa. Nikukumbushe tu kwamba unaweza kuitazama live kabisa ama unaweza kuhudhuria Benjamin Mkapa. Ni wewe tu. Asante sana kwa kuichagua Sokabet Africa, lakini pia asante sana kwa kuichagua Soka Spotlight. Jina langu naitwa Monica Mangera. Kama kawaida, hukwa tunakuwa na wadau mbalimbali, na leo hii nilikuwa na Ivan, nilikuwa pia na Mkanani. Hatuna la ziada, tukwambie endelea kubashiri na Sokabet kupitia www.sokabet.co.tz au nyota 149 nyota 35 alama ya reli.
Sokabet.co.tz, nyota 35 alama ya reli.
Thank you so much and bye bye.
Bye.
Sokabet, amua ushindi wako.